Ikiwa wewe ni mwanadamu uliyezaliwa na nyota inayong'ara kuliko nyota za watu wengine, jua kuna watu wanateseka, hawalali usiku na mchana, wakijaribu kupambana na wewe ili waichukue nyota yako na kuitumia wao. Katika video hii nitakwenda kukuambia aina tano za wanadamu wanaoitamani nyota yako. Hawa ni wanadamu ambao hawalali usiku na mchana, wanapambana kwa kutumia nguvu zao zote ili waweze kuiba nyota yako. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na hili, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Wafuatao ni binadamu watano ambao wanateseka usiku na mchana kwa sababu wanaitamani nyota yako. Namba 1, wazee wa kimila. Wazee wa kimila ni miongoni mwa wanadamu wenye matamko katika jamii ambazo huwa tunaishi mimi na wewe. Mara nyingi matatizo mbalimbali yanapotokea katika jamii zetu, huwa tunafunga safari na kwenda kuwaona wazee wa kimila, kwani wao ni wajuzi wa mambo mengi. Pamoja na kuwa ni binadamu wenye msaada mkubwa katika jamii ambazo tunaishi mimi na wewe, lakini baadhi yao ni wanadamu hatari katika maisha ya wanadamu wengine, kwani wazee hawa huwa wanatamani kila wanachozungumza kiweze kukubalika katika jamii zao. Hivyo endapo watabaini kuna mtu katika jamii zao nyota yake ni kali, hasa nyota ya kukubalika, amini usiamini, wazee hawa watafanya kila wanachoweza waweze kuichukua nyota ya mtu huyo, kwani ni watu ambao hawapendi watu wengine, wawahusudu watu wengine isipokuwa wao. Hivyo kama wewe ni miongoni mwa wanadamu waliozaliwa wakiwa na nyota inayong'ara, kuwa makini, ilinde nyota yako, kwa sababu kama hautakuwa makini, basi nyota yako itaibiwa na wazee wa kimila. Namba 2, wahubiri wanaotumia ushirikina katika kivuli cha dini. Katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, kumekuwa na wahubiri mbalimbali. Wahubiri wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo wahubiri wa kweli, yani wale waliotumwa na Mwenyezi Mungu, lakini katikati yao wapo baadhi ya wahubiri ambao mahubiri yao yamebezi katika miujiza. Baadhi yao wanatumia miujiza inayotokana na nguvu za giza, lakini wanayafanya hayo yote kwa kivuli cha dini. Pamoja na kuwa wanafanya ushirikina kwa kutumia kivuli cha dini, lakini ni watu ambao huwa wanatamani kukubalika katika kiwango cha hali ya juu katika jamii wanazoishi. Lengo lao likiwa ni kujipatia wafuasi wengi, kitu ambacho kitapelekea hata mapato yao yaweze kuongezeka. Jambo ambalo watu hawa huanza kulifanya kwa ajili ya kujiongezea wafuasi ni kuchukua nyota za watu wenye nyota za ushawishi kuliko wao. Hawa ni watu ambao baadhi yao wanaweza kutumia mafuta, vitambaa au pete. Atakapokuwekea mafuta katika paji lako la uso ama atakapokuwekea mkono wake katika kichwa chako, kumbuka katika mkono wake anakuwa amevaa pete ya kichawi, pete ambayo itatumika kuiba nyota yako, na kisha nyota yako atakuwa akiitumia yeye. Kuwa makini na watumishi ambao unakutana nao. Si kila mtumishi unayekutana naye ni mtumishi wa Mungu, kwani hata kupitia maandiko ambayo yapo katika kitabu cha Biblia, kitabu kinachoaminiwa na Wakristo kote duniani, moja kati ya maandiko yanasema, zipimeni roho, si kila roho zinatoka kwa Mungu, roho nyingine zinatoka kwa Shetani. Hii inamaanisha kuna manabii wa uongo na manabii wa ukweli. Hivyo ni vema ukajenga utaratibu wa kumpima mtumishi ambaye unadhani ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu kabla ya kumwamini moja kwa moja, kwa sababu kama akiwa ni wale wanaotumia nguvu za kishirikina kwa kivuli cha dini, ataiba nyota yako na utashangaa mambo yanaanza kwenda mlama. Namba 3, wanasiasa. Wanasiasa ni wanadamu wengine ambao baadhi yao hukesha kwa waganga usiku na mchana kwa ajili ya kusafisha nyota zao, kwa sababu wanasiasa ni wanadamu wanaotamani kukubaliwa na wafuasi wao. Miongoni mwa mambo ambayo wanasiasa hupendelea kuyafanya katika maisha yao ni kutafuta nyota ambazo zitawafanya wakubalike wanapokuwa mbele za watu. Kumbuka, siasa ni mchezo ambao hujumuisha watu wengi. Inawezekana kiti kinachogombaniwa ni kimoja na kila mtu anakitaka kiti hicho. Ili aweze kukalia kiti hicho, ni lazima apate ruhusa kutoka kwa wananchi. Ili aweze kupata ruhusa kutoka kwa wananchi, baadhi ya wanasiasa huamua kupora nyota za watu wengine ambazo zinaangaza katika kiwango cha hali ya juu na kisha huzitumia nyota hizo. Na hapo ndipo baadhi ya wanasiasa hujikuta wakikubalika kwa wafuasi wao, yani wakionekana katika macho ya watu wengine. Watu wanajikuta wakiwapenda na kuwasikiliza kwa kila wanachozungumza. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu baadhi yao wanatumia nyota za mvuto ambazo walizipata kwa waganga, nyota ambazo waganga waliwasaidia kuziiba kutoka kwa watu wenye nyota kali. Hivyo wanajikuta na wao wakiwa na nyota za kukubalika wanaposimama mbele za watu. Kuwa makini, kwa sababu vitu vidogo vidogo ambavyo umekuwa ukivifanya katika maisha yako vinaweza vikapelekea nyota yako ya kukubalika mbele za watu ikachukuliwa na wanasiasa na ukajikuta mwanzo ulikuwa unakubalika, lakini ghafla watu wanaacha kukukubali. Kila unachozungumza hawakubaliani na wewe. Hata wale waliokuwa wakikupenda wanaacha kukupenda, na hata nguvu ya ushawishi inatoweka kabisa katika maisha yako. Ni kwa sababu nyota yako inakuwa imechukuliwa. Namba 4, wasanii. Haijalishi ni wasanii wa kuimba au wa kuigiza, hawa ni wanadamu ambao huwa wanatamani kuwa maarufu ili vipaji vyao viweze kujidhihirisha kwa watu wengine. Ni watu ambao huwa wanatamani nyota zao ziweze kung'ara ili waweze kufanya biashara kupitia vipaji vyao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, hawa ni wanadamu wanaoiwinda nyota yako. Ikiwa nyota yako inaweza kuangaza katika macho ya watu wengine, yani nyota ya umaarufu. Watu hawa baadhi yao wana kawaida ya kwenda kwa waganga mbalimbali kwa ajili ya kusafisha nyota zao au kuwaomba waganga wawasaidie kuiba nyota za watu wengine ili waweze kuzitumia wao. Hapo ndipo baadhi ya watu hujikuta mwanzo nyota zao zilikuwa ziking'ara na kuangaza vizuri na mambo yao yalikuwa yakienda vizuri, lakini ghafla nyota zao zinazima. Hawaoni mafanikio ambayo awali walikuwa wakiyaona katika maisha yao. Wanashangaa kila kitu kinabadilika katika maisha yao, hawajui kama wameibiwa nyota. Hivyo ni vema kuwa makini. Ninakusihi, tumia nguvu zako zote kuilinda nyota yako, kwani huenda hata mafanikio uliyokuwa nayo leo ni kwa sababu ya nyota yako. Nyota yako itakapoibiwa, mafanikio nayo yatatoweka katika maisha yako. Namba 5, watu wanaokuonea wivu kwa sababu nyota yako inaangaza kuliko yao. Wapo baadhi ya wanadamu katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, watakuchukia bila sababu ya msingi, ni kwa sababu tu wamebaini nyota yako inaangaza kuliko yao. Hawa ni watu ambao huenda kukesha kwa waganga wakijaribu kuipora nyota yako, na furaha yao ni kushuhudia anguko lako la kiuchumi. Utakapobaini jambo hili kwa watu wako wa karibu, jiweke mbali nao, kwa sababu kama ukiendelea kuwaweka karibu na maisha yako, amini usiamini, wataweza kufanikiwa kuiba nyota yako, kwa sababu jambo pekee ambalo linaweza kupelekea mtu afanikiwe kuiba nyota ya mtu mwingine ni ukaribu usiokuwa na msingi. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.